Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo tuna topic nzuri ambayo tumeiandaa kwa jina la Yesu, na leo tunaenda kuangalia ndoto tano ukiendelea kufanya dhambi utapoteza mwelekeo au kufa. Ndoto tano ukiendelea kufanya dhambi utapoteza mwelekeo au hata kufa. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anasema, anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajari, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapotujia kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Sasa kwa nini Mungu anakuonesha ndoto hizi ambazo ni hatari, ambazo zinatakiwa wewe uchukue hatua? Ni kwa sababu anakuwa anakupenda na anakuwa anahitaji uwe salama. Sasa ukiona ndoto hizi, basi acha kutenda dhambi, kwa sababu tofauti na hapo mabaya yanaweza kukupata. Ndoto ya kwanza ni ndoto kila wakati unauawa. Ulishawahi kuona ndotoni unakufa au unauawa? Kuna watu wabaya au maadui wanakushambulia na unashangaa kama wamekuua. Sasa ukiona umefika hiyo level, jua moja kwa moja ni ishara mbaya ya hatari ya shambulio. Kuonekana unakufa ndotoni ni ishara ya kupoteza uhai, ishara ya kushambuliwa kiroho, lakini pia ishara ya kupata madhara kimwili. Lakini kitu cha pili au ndoto ya pili ni ndoto unashangaa maiti wanakupeleka. Ulishawahi kuona unaendeshwa na maiti? Ulishawahi kuona maiti wanakuandama kila wakati? Ukiona hivyo, jua moja kwa moja ni ishara ya mauti, roho ya giza inayolenga kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unapotea njia au unakosa kwenda kwako. Ukiona unapotea njia, ina maana ni ishara kwamba kile unachokifanya kitakupeleka pabaya au kitakupotezea mwelekeo au kitakufanya upate madhara ya kiakili au kiafya. Sasa lazima uchunguze ni vitu gani umefanya, maamuzi gani unafanya, na ni watu gani wa karibu unawaweka mbele au unawaweka karibu ambao wanaweza walete giza kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unang'atwa na nyoka au mnyama yeyote. Ukiota unang'atwa na nyoka au na mnyama yeyote, ina maana ni ishara ya magonjwa, ishara ya kukosa furaha, ishara ya kukosa amani, ishara ya shambulio la kiroho. Ndoto ya tano ni ndoto unashangaa upo uchi au upo peku au mavi yamekuzunguka. Hizo zote ni ishara ya dhambi ambapo Mungu anakuwa anakuonya ili uweze kubadilika. Lakini pia ni ishara ya kupoteza utukufu na heshima ya Mungu, lakini pia ni ishara ya kuweka mambo wazi ambayo yanaweza kuja kukuletea giza kwenye maisha yako. Safari ya maisha ya watu wengi sana duniani, Mungu anazungumza na sisi kila wakati, kila sehemu na kila saa kupitia ndoto na maono. Lakini watu wengi tunasahau ndoto, watu wengi hatukumbuki kile ambacho Mungu ametuonesha. Ukiona unasahau sahau ndoto zako, jua moja kwa moja kiroho umeshuka. Unachohitaji ni kuzidi kumsihi Roho Mtakatifu azidi kukukumbusha, kukuelekeza, kukufundisha, lakini pia kuweze kubadili maisha yako kwa kuacha mambo yasiyopendeza. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uchukue hatua leo ya kuweza kubadili hatima ya maisha yako. Unapokuwa unaota ndoto hatari, unachotakiwa ni kuanza kusogea mbele ya Mungu zaidi na kuacha dhambi zaidi. Lakini pia nataka nikukumbushe, usiache kututafuta, kuchukua vitabu ambavyo vimesaidia mamilioni na mamilioni ya watu wengi, wanawake kwa wanaume, ambao wana changamoto sana kiroho na wameweza kupata matokeo Na sasa maisha yako au maisha yao ni ya thamani. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.